Kuna maradhi mengi ambayo nitasema kwamba unaweza ukadhania yanashabihiana na PCOS lakini si PCOS. Kitu cha kwanza ni ugonjwa kama mfano hypothyroidism, ile kuwa na kama ile goiter ile ambayo thyroid yako inakuwa na shida. Ukiwa na ugonjwa wa thyroid pia inashabihiana na PCOS kwa sababu zote mbili zina affect ile uwezo wako wa kupata hedhi. Jambo lingine ni kitu kama mfano prolactin. Prolactin yako ni lile, prolactin ni aina ya hormone ambayo inakuwa inatengenezwa sana wakati wa mama ikiwa anafanya ile hali yake ya kuweza kunyonyesha. Unaona? So mama ambaye amezaa prolactin yake iko juu zaidi. Ndio maana tunafanya nini? Mama ikiwa amezaa hapati hedhi. Unaona? Kwa sababu ile prolactin iko juu. Kwa hivyo hiyo ni hali ya kawaida. Lakini saa nyingine mwanamke anakuwa na hali ya prolactin iko juu na ilhali hana ujauzito. So hii pia itasababisha inaonekana kama aina ya PCOS. Unaona, lakini sio PCOS. Kuna maradhi mengine kama mfano ya hirsutism whereby uwezekano wa hormone ile ya kiume ambayo inaitwa testosterone ikiwa iko juu zaidi pia inashabihiana na PCOS. Na maradhi mengine kadhaa kadhaa ambayo yanakuwa yako hivyo.